Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Julius Allan. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Matumaini yangu na furaha yangu ni kwamba wewe uwe mzima wa afya katika roho na katika mwili. Ndiyo furaha yangu. Natokea Pure Gospel Ministry, huduma ya injili isiyogoshiwa. Mungu amekusudia mambo makubwa sana kwa ajili ya nyakati hizi tulizo nazo, lakini kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na ulimwengu mzima. Kupitia Pure Gospel Ministry lazima tutafanya mambo makubwa sana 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 na ya ajabu. Kwa hiyo tuendelee kumwabudu Mungu, kumtumikia siku zote za maisha yetu tulizo nazo. Lakini nipende kusema nina kitu hapa. Nina kitabu hichi kinaitwa Biblia. Nina kitabu hichi hapa, ukisoma imeandikwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu kizuri kwa ajili ya maisha ya yeyote ambaye amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia. Kwa hiyo nia yangu siku ya leo ni kuzungumza kuhusu kitabu hichi kwa sababu ya umuhimu wake, lakini pia kwa sababu ya ujenzi kinaosababisha kwa mtu yeyote aliyempokea Bwana Yesu. Nahitaji kuzungumzia jambo moja kuhusu kitabu hichi. Kuna watu wana madhehebu yao, kuna watu wana dini zao. Hichi kitabu akikutafutii ushahidi wa kwamba dhehebu lako ni halali, wala hakitafuti ushahidi wa kwamba dini yako ni halali. Hichi kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Awaye yeyote anayetaka kusoma hichi kitabu na kukielewa, awaye yeyote anayetaka kusoma Biblia na kuielewa, yeyote yule anayetaka kusoma Biblia na kuielewa, hii hapa, na kuielewa, anatakiwa anapokuwa anaisoma atafute kujengwa kiimani kuliko kujengwa kimsimamo ndani ya dhehebu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mdogo tu, usisome kitabu hichi kutafuta kanuni za dhehebu lako kama ziko sahihi ama la, ila tafuta kanuni za imani yako kama ziko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kuna mtu labda niweza akasema kwamba madhehebu ya Kikristo wana maadhimisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wao kutoka dhambini. Sasa usisome Biblia hii unatafuta maadhimisho ya Krismasi kwa sababu tu dhehebu lako mna maadhimisho hayo, haitakuwa na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Usisome Biblia ili kubishana na dhehebu mbadala wa dhehebu lako. Kwa mfano, kwa sababu wewe si dhehebu fulani, unaamua kusoma Biblia ili uende kubishana na dhehebu fulani, ni makosa pia. Soma Biblia ili kujenge wewe mwenyewe. Soma Biblia ili kujenge wewe mwenyewe. Itakuwa na msaada mkubwa kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, hichi hapa ni kitabu cha maagano. Kimeyabeba maagano makuu mawili na maagano mengine madogo madogo. Kwa hiyo lazima ujue unapokuwa unakisoma, kuna agano unasoma ili uweze kujua mambo yalivyokuwa yanaenenda.
Lakini kuna agano unalotakiwa kusoma ili ujue utakavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu anayesoma agano la Torati katika kitabu hichi, anayesoma agano la Torati katika kitabu hichi anasoma ili kujua mambo yalivyokuwa yanaenenda wakati Mungu alipoingia agano na Israeli. Lakini anayesoma agano jipya katika kitabu hichi anatakiwa kusoma ajue anavyotakiwa kuenenda katika agano la neema na kweli ambalo Mungu amelifanya na ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.